Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na chattings mbalimbali zimeendelea kuvujishwa hapa za Miss Rita pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuna hizi chattings ambazo Miss Rita anamwambia Diamond Platnumz kwamba yuko anaomba kazi. Yuko alikuwa anaomba kazi. By the way zimefutika futika sana, yani unaona kwa mbali kama zinaumiza macho fulani hivi. Kwa hivyo Rita anadai kwamba anaomba kazi. Yuko ana apply kazi benki na babake ni mtu ambaye yupo huko. Kwa hivyo babake mdogo yuko anamsaidia ku apply kazi hiyo, lakini Diamond Platnumz akamwambia kwamba yeye hataki Rita aendelee kuomba kazi benki cause hataki mke wake aajiliwe, yani hataki mtu ambaye atakuja kuwa mke wake aajiliwe. Diamond akasema kwamba mimi nitakupa kazi mwenyewe ambayo nitakuwa nakulipa mshahara mzuri tu kila baada ya mwisho wa mwezi. Unaona bwana. Kwa hivyo Diamond akamzuia Rita asiombe kazi. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa hizi kupitia hizi message ndio tunapata kuunganisha doti na ule ujumbe ambao Rita aliweza kuandika kwamba ulinizuia nisitafute kazi, video call 24/7 unanipigia video call kama niko nyumbani, kama niko wapi, alafu nikikuomba pesa hata ya kodi tu unakimbia nduki, kama sio wewe uliyenizuia kuomba kazi. Kwa hivyo Diamond anadai kwamba kupitia hizi chati Diamond anadai kwamba yeye alikuwa kwa sababu hapa ameandika kwamba mimi nataka nikuoe wewe. Anasema mimi nataka nikuoe wewe na mwanamke wangu sitaki aajiliwe, na nitakuajiri mwenyewe na nitakulipa pesa kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo manake jamaa alimzuia mrembo na akamwambia atamuoa huyu Rita. Naona bwana, atamuoa Rita, kwa hivyo asijisumbue kuomba kazi, kama ni ajira atampa mwenyewe. Do, mambo ni mazito kweli kweli jamani. Vitu ni vingi na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kitaendelea kuzungumziwa huko. Na komenti za watu ni nyingi baada ya hizi chats kuwa zimevuja, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba it means that mwanamke akijishusha kwamba it means that mwanamke akijishusha wanarudiana. Ukimaliza hasira ukaona ina umuhimu amhia. Anasema huruma naona mimi. Yakasa kwamba yani sijui wanapendea nini wasanii yani. Kasa kwamba nyie du, anasema sukari ya warembo Diamond Platnumz anazidi kuwachezea tu. Yakasa pia kwamba alisema yeye hajawahi kuachwa na mwanamke. Anasema kwamba du, sasa majibu kama ndo hayo, kazi ni kwako, au baki ama utembee mbele. So hapa anasema kwamba Diamond yeye alisema kwamba hajawahi kuachwa na mwanamke, majibu ndo kama hayo. Sasa kazi ni kwako, ubaki ama utembee mbele. Huu jamaa ni Arakeli wa Bongo, hata huyo Zuchu naye anatumiwa tu kumuingizia pesa, ila hii ndio tabia ya mwamba, ni kuwachezea wanawake na kuwaacha. Kwa sababu kwamba yale yale ya Hamisa Mobetto at that time, maskini we Diamond Platnumz haheshimu kabisa wanawake puu. Anasema kwamba huyu jamaa ni anadharau kinyama. Wanawake mpunguzeni pia na nyie kujizalilisha, mnajianika sana tatizo. Nilichogundua hapa ni hasira tu, bado wanahitajiana hawa. Wanahitajiana kuendelea hawa. Sasa kwamba kuchezeana, so kwamba wanahitajiana kuendelea kuchezeana hawa. So huenda watarudiana. So huyu hapa anasema kwamba kwa jinsi ambavyo amesoma meseji zote na vitu ambavyo kaviandika Rita, anaona kabisa hawa ni kama bado kila mmoja anamhitaji mwenzake. Anasema Diamond na Kodi jamani, hata kwa Hamisa hivyo hivyo inaonekana dada hausiki na uvujishwaji wa hizi skendo. Anasema kwamba ndo kataka ije mjini alafu anataka kumkana. Kwamba Diamond na Kodi jamani, hata kwa Hamisa ilikuwaga ni hivi hivi, inaonekana dada hausiki na uvujishwaji wa hizi skendo. Jamaa ndo kataka ije mjini alafu anataka kumkana. So ndo hivyo.
Huyu akaja akasema pia kwamba pamoto kweli kweli Instagram. Kwa sababu kwamba hivi umesoma kwa makini kweli kweli. Anasema kwamba yani hapa nimejaribu kuzoom lakini imeshindikana. Kwa sababu kwamba actually huyu mwanamke anamuelewa kwa 100%. Anasema kwamba Diamond Platnumz atakuwa na makosa, nendo akamchezea huyu mwanamke. Huyu akaja akasema ila huu ujumbe unamfariji sana Zuchu kwa namna fulani, atajiona ni wa thamani sana kwa Nasibu. Huyu akaja akasema pia kwamba mabinti tuacheni ufala, mtu hajakuoa huna mtoto naye anakukataza usifanye kazi, anasema na wewe unakubali kweli? Kwa sababu Rita anasema Diamond alimzuia asifanye kazi na atamfungulia biashara, lakini mwamba ndo hivyo hakufanya hivyo. Yakasema pia kwamba ndo maana Mange Kimambi alisema asiachie hii habari kozita hamisha upepo wa Hamisa, kwa sababu kwamba hakuna mwanaume anayetoa kodi. Hakuna mwanaume anayetoa kodi kwa mwanamke asiyempenda. Ukiona mwanaume anakulipia kodi basi jua anakupenda kweli kweli. Huyo Fantana naye si alimkataa akasema ile ni movie tu. Anasema kwamba kumbe Novemba bosi kala mzigo kama kawaida. Anasema kwamba wechezeo ukimaliza kwenda Zuchu, hii ni too much. Yakasema pia kwamba kwenye kikao chetu mpaka sasa hivi Mondi kapata degree. Yakaja akasema pia kwamba kawa star badala hata akae kimya, eti kodi anadai kodi na amekuwa star ni kodi na amekuwa star wa star ni kodi tosha. Tulia, tulia ule nchi Rita. Anasema kwamba ukuhudhuria vikao vya wanawake nini? Anasema ungekaa kimya tu. Anasema kwamba ungecheke vile mababa yangekuja kwenye DM yako yakikuomba mapenzi. Da, hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila mwenzetu alishamjua bwana yake ni chovya chovya, ndio maana aliimba wechezewa ukimaliza kwenda hatuachani kisa ujinga.